بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametujalia Uislamu na akatupa hidayah, afaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea kukumbushana darasa letu katika Qisasul Anbiya alayhi salatu wasalam, historia za mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bado tulikuwa katika kisa cha Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina alayhi salatu wasalam. Tulisema ya kwamba kisa cha Nabii Musa kwa juu ya wana wa Israeli katika Qur'an, hata Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia hii kisa, ndiyo refu sana kuliko kisa zingine zote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Israil akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Hii Qur'ani anatoa kisa yake juu ya wana wa Israeli, sababu wao ndio walikuwa wanakhilafiana, ikhtilafu yao ilikuwa kubwa, wakitolewa hii wanaingia ingine. Tulifikia katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qala ya Musa inni istafaituka ala nnasi birisalati wa bikalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ewe Musa, nimekuchagua juu ya watu wote kukupa hii risala na wabikalami, na kalamu yangu kuzungumza na mimi. Sawa, Nabillahi Musa alikuwa kalimullah, akizungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuzungumza na yeye direct bila kupitia Malakul Jibril alayhi salam. Katika baadhi ya watu historia wamesema kuchaguliwa kwake Nabillahi Musa ilikuwa kwa wakati yake ile watu walikuwa wanaishi au juu ya maambia. Allah Subhanahu wa Ta'ala hufadhilisha, hatuwezi ingilia kati ya mamtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaikuta ya kwamba baadhi ya watu wanasema mtume fulani ni bora kuliko mtume fulani, mtume fulani ni bora kuliko fulani. Zote tunaamini ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye ni sayyidul mursalin au sayyidul anbiya ni Nabillahi Muhammad alayhi salatu wasalam. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Quran, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, yeye ndio hufadhilisha baadhi ya mamtume kwa wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anachagua, yeye ndio anawacha, yeye ndio anafadhilisha mtume baada ya wengine kwa watu wa kawaida, wakadhalika sehemu kwa sehemu nyingine. Hiyo yote khiari, kuchagua, uchaguzi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal kwa sisi kuchagua baadhi ya mamtume, kusema tunafadhilisha mtume huu kwa mwingine, hiyo haifai na sio hoja wala sio masala ambayo ya kujadiliana, bal vile amewachagua Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio anajua. Kadhalik Allah Subhanahu wa Ta'ala akaambia, fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Ewe Musa, chukua ile sheria ambayo kile umepewa, kile ambayo nimekupa, na uwe miongoni wale ambayo wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa wewe pia lazima ile neema uko nayo umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huenda una neema ya afya tu, neema ambayo unapumua, neema sio katika mali tu ya dunia, sio dhahabu na dola na fedha tu. Neema ni afya ambayo kwa siku leo hii umefika ndio umeamuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam angalia anatuambia, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi wa indahu qutu yawmi fakaannama hizat lahu ad-dunya kull. Mwenye ambaye atafika atapambuzukiwa na asubuhi, atafika mchana wake asubuhi akiwa na afya yake, miili yake, familia zake, wote wako na afya katika miili yake, Na usra yake, familia zake zote hawana tatizo. Sawa, mtu kile inampa wasiwasi baada ya nafsi yake, anakuwa na wasiwasi kwa nafsi ya ahli yake, watoto wake, familia zake, ndio anakuwa na huzuni, hali yao vipi. Sawa, hataki wapate shari yoyote. Wa indahu qutu yaumi, tena ana chakula cha siku, sio ya miezi, sio ya miaka, bal chakula cha siku ya leo 24 hours au 12 hours, ile ambayo ya breakfast na lunch ama supper. Na hata sio lazima ukule zote tatu, ni kama dunia zote imekujia, dunia yote uko nayo, dunia yote umepewa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia Nabii Musa, fakhudh ma ataituk, chukua kile nimekupa, hii risala na utume na hii sheria. Wa kun minashakirin, na uwe miongoni wale ambao wanamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaambia maambia wamshukuru yeye, na sisi pia ni hivyo, la in shakartum la azidannakum. Wewe ukimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa na afya, ukiwa na uzima, umepewa neema nyingine, neema ya watoto, neema ya mali, unamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na atakuzidishia. Ile ahibati fillah, wangapi wako kwa hospitalini, wangapi ambayo wameshindwa kuamuka, wameshindwa kupumua, wameshindwa kukula, hiyo yote na wewe ambaye uko na afya unatembea, kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna tofauti. Hapendelee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mwingine. Inna akramakum indallahi atqakum, mwenye ambaye ni bora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mchaji Mungu. Wa kun minash shakirin wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'idatan wa tafsilan likulli shay. Baada ya Nabii Musa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay, tumemwandikia yeye ubao alwah, ndio tumemwandikia kila kitu, sheria ya Taurati akaandikiwa, ndio akaambiwa hii ndio sheria ambayo utaenda kutunza au mtatumia kwa ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mau'idatan wa tafsila, kile aliandikiwa ni mau'idha, mau'idha ambayo inamkumbusha, inamwaidisha, wa tafsilan likulli shay, na kuweka wazi, kubainisha kila kitu, kile ambayo ni halali na haramu kubainishiwa. Hiyo ndio sheria. Ukiambiwa hii ni halal tumia, ukiambiwa hii ni haram wachana nayo. Lakini zingapi ambayo tunaambiwa ni haram katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeharamishwa na tunazitumia? Mtu anafanya kazi yake anachanganya na haram, ametumia kile ambaye ni haram, amedhulumu. Hiyo yote tena bado anaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachanganya halali na haram, haitakikani. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wakatabna lahu fil alwah min kulli shay'in, tumemwandikia yeye kwa ubao kila kitu, mau'idatan, ikiwa imejaa mawaidha, mawaidha ambayo ni wema. Hii mawaidha ndio ina change watu, inabadilisha. Angalia ahibati fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala Bani Israil baada ya kuokolewa katika ile mateso ya Firaun na kuwaregesha katika nyumba za Firaun wamirithi, sasa nini ambayo inawabadilisha? Maalasafi shadid, leo ukisikia mtu anasilimu anaingia katika msikiti, ukimuuliza kwa nini unasilimu, nini ambayo umefuata, kwambia nimesikia mawaidha, nimesikia mahubiri, nikachunguza nikaona hii inazungumza ndio ukweli. Maambia walikuwa wanatoa mawaidha, walikuwa wanaidisha watu, wanaeleza habari ya akhira kuhusu peponi na motoni, kuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakadhalika ahibati fillah, wewe ukitoka hapo wewe ni dai, fanyia watu kwa mawaidha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mauidhatan wa tafsiran likulli shay, na kuweka wazi kila kitu, kubainisha. Fakhudha biquwwatin, chukua na nguvu. Uislamu na dini haitaikani unachukua ikiwa unaregarega, la, ukiwa huna msimamo unachukua na nguvu. Fakhudha biquwwa wa'mur qaumaka ya'khudhu biahsaniha, na uamrishe watu yako ya Bani Israil ya'khudhu biahsaniha, waichukulie ile uzuri wake, ile wema wake. Saurikum dara alfasiqin, Nitawaonyesha manyumba za wale ambayo wamefanya ufasada, wamefanya fusuq, wameasi Allah subhanahu wa ta'ala. Allati afsadaha ad-dullu wa tul al-amd, yani katika dar al-fasiqin, yani manyumba ya Firaun na kasri yake, mtaonyeshwa nyinyi ndio mtaona, mtashangaa sehemu ambayo jana ulikuwa ukiishi na leo sehemu ambayo uko. Mwenye anaweza fanya mabadiliko hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik wakati ndio haiwezi kuturuhusu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattugha walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin wa fuk asra almasurin ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.